بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Safar mwaka 1442, katika darsa ya risala min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia usulu ahli sunnati wal jamaa. Tukaanza na al-aslu al-awwal, al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadri khairihi wa sharrihi. Tukasoma maelezo al-Allama al-Fawzan katika al-imanu billahi wal-imanu bil malaika wal-imanu bil kutub. Leo biidhnillah ta'ala tutajaribu kumalizia kilichobakia katika nguzo za imani ambazo zote sita ameziingiza katika msingi wa kwanza. Kuamini misingi ya iman ni msingi katika misingi ya ad-da'wa as-salafiyya, da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Qala wal iman bir-rusul, يعني التصديق بهم جميعا من سمى الله منهم ومن لم يسم، من أولهم إلى آخرهم. Kusadikisha mitume wote wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia na wale ambao hakututajia, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho. Wa akhiruhum wa khatamuhum nabiyuna Muhammadun alayhi wa alayhim afdalus salati wassalam. Na mtume wa mwisho aliyehitimisha kutumilizwa kwa mitume ni mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salatu wassalam. والإيمان بالرسل إيمان مجمل، والإيمان بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم إيمان مفصل. Na kuamini mitume wa Allah wote ni iman ambao tuamini kwa ujumla. Ama kumwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi ni iman mufassal, bimaana tumwamini na kumfuata sheria aliyotumilizwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'tiqadu annahu khatamu ar-rusul fala nabiyya ba'dahu ومن لم يعتقد ذلك فهو كافر. Kadhalika kuitakidi kwa yeye ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume atakayetumilizwa baada yake. Yoyote ambaye hataitakidi hili basi atakuwa amekufuru. Walimanu birrusuli yani aidan adam al-ifrat wat-tafrit fi haqqihim khilafan lilyahudi wan-nasara alladhina ghalaw wa afratu fi ba'd ar-rusul hatta ja'aluhum abna' Allah. Na kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake pia kutopita mipaka katika haki ya mitume wa Allah, kinyume na walivyo Mayahudi na Manasara ambao walitupa mipaka wakafanya ghuluu kwa baadhi ya mitume mpaka wakawajaalia kuwa ni watoto wa Allah, kama qala ta'ala waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah وقالت النصارى المسيح ابن الله. Kwa wakawapandisha daraja mpaka kufikia kusema kuwa ni watoto wa Allah. Waislamu Hawafanyi ghuluu hii ambao wameifanya Mayahudi na Manasara. والصوفية والفلاسفة فرطوا في حق الرسل وتنقصوهم وفضلوا أئمتهم عليهم. Na upande mwingine masufi, pengine mtu aweza kusema ghulatu sufia, hata masufi mnaona wao waitakidi kuwa mawalii ni wabora kuliko baadhi ya mitume. Na hili amesarih Umar Bahafidh, hata si kitambo, huyu ambaye huja hapa Mombasa, akatoa kisa cha ndoto. Angalia hawa hoja zao ndoto ndoto tu, yani wakishalala wakiota ni dini. Akaeleza kuhusu kisa cha kuwa Muhammad al-Ghazali aliota ndoto akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa pamoja na Musa na mitume wengine. Alipokuja Muhammad al-Ghazali, Musa akamuuliza jina lake nani? Akasema Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, sijui Muhammad ngapi yani. Kisha al-Ghazali, Muhammad ibn Muhammad ibn, yani wajua visa vya masufi wapenda ajabu ajabu hivi, vitu vya kutishia tishia hivi na nini, vitu vya ajabu ajabu. Almuhim yani Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Musa asema, Musa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad انظر إلى هذا، أنا قلت له ما اسمك، هو قال لي محمد بن محمد، ما سألته عن هذا كله. فقال له الرسول يا موسى ألم يسألك الله وما تلك بيمينك يا موسى؟ فقلت هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Si Allah nkuuliza tuseme هي عصاي بس. قال صدقت يا محمد صدقت، أولياء أمة محمد أولى من أنبياء بني إسرائيل. Umeelewa? Mawali wa ummati Muhammad ni bora kuliko mitume wa Bani Israili. Yani sijui amaanisha amemfadhilisha mpaka juu ya Musa alayhi salam. Subhanallah. Hii aqida wanayo masufu. Wallahi aseme hii hakusema huyo Muhammad aitwaje Umar Bahafidh. Haya maneno ninayosema mimi ameyasema na klipu yaenezwa tena yachukuliwa, ametoa pointi, kumbe amezungumza maneno ya kufru wal billah, si maneno ya i'tiqad sahihi kabisa, kumfadhilisha asiyekuwa mtume juu ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hata ukawa wali wa kiasi gani huwezi kuwa zaidi ya mitume wa Allah. Ikiwa ni wilaya, mitume wa Allah wanayo na ziada kuwaoni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hii si itikadi ya Kiislamu, hii ni itikadi ya kuwashukisha hadhi mitume wa Allah. Kwa hata ukawa wali wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwezi kuwa mbora kuliko mtume yeyote katika mitume wa Allah katika wale waliopita, huwezi, bali watabakia mitume wa Allah kuwa wao ndio bora. Kwa hii ni itikadi ya masufi na falasifa, kwa sababu itikadi ya masufi nyingi imetolewa kwa falsafa. Kwa wakapunguza katika haki ya mitume wa Allah, wakawafadhilisha maimamu wao juu ya mitume wa Allah. Walwathaniyuna walmalahida kafaru bijami'i rusul. Alwathaniyuna wapagani na mulhidin. Mulhidin wao waenda na kampeni ya kukampenia watu kwa hamna Mungu kabisa. Hawa kampeni yao ya wazimu. Sasa ikiwa wakampeni kuwa hamna aliyewaumba, watawaamini mitume wa Allah? Hawa hawaamini mitume wa Allah. Hawa ndio waovu kabisa. La katharahumullah.
واليهود كفروا بعيسى ومحمد عليهما الصلاة والسلام، والنصارى كفروا بمحمد. ما يهودي وكمكنوشا عيسى نمت محمد عليهم الصلاة والسلام، na manasara wakamkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamkana na kumkataa. ومن آمن ببعضهم وكفر ببعضهم فهو كافر بالجميع. Na yeyote anayeamini baadhi ya mitume na kuwakanusha wengine, basi huyu ni kama amewakufuru mitume wote. Ni lazima uwaamini mitume wote wa Allah. Qala ta'ala innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. Allah akawaita makafiri pamoja na kuwa wameamini baadhi ya mitume, lakini kwa kuwa wamekanusha baadhi akasema hawa ndio makafiri haswa. Ulaika humul kafiruna haqqan. Sasa wale wanaotetea Mayahudi na Manasara wako wapi na hii aya? Hii aya yathibitisha kuwa hawa ni makafiri, kwa sababu Mayahudi wamemkanusha Mtume Isa alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Manasara wamemkanusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulaika humul kafiruna haqqan. وقال تعالى لا نفرق بين أحد من رسله, hatutofautishi baina yoyote katika mitume wa Allah, wote ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Lakini hapa atakayefahamike kuwa pamoja na kuwa sisi tuwaamini mitume wote, lakini sheria tunayoifuata ni ya nani? Aliyekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria za mitume wote waliopita zimefutwa kwa kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haijamaanisha kuwa sisi tumwamini Musa alayhi salatu wassalam basi tuchukue Taurati tuiweke tuanze kuifuata, la, sababu Qur'ani iliposhuka ikafuta vitabu vyote vilivyopita vyote, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumilizwa na sheria ambayo imefuta sheria zote zilizopita. Kwa sisi tumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuwaamini mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam. Wal-imanu bil yawm al-akhir يعني التصديق بكل ما يكون بعد الموت مما أخبر الله به ورسوله من عذاب القبر ونعيمه والبعث من القبور والحشر والحساب ووزن الأعمال وإعطاء الصحف باليمين أو الشمال والصراط والجنة والنار. Kusadikisha yote yatakayokuwa baada ya mauti ndio kuamini siku ya mwisho. Yote ambayo tumeelezwa atakayokuwa baada ya mauti kuyaamini ndiyo kuamini siku ya mwisho. Kwa hiyo tuamini yale aliyotupa habari nayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika adhabu ya kaburi au starehe kaburini kuneemeka, watu kufufuliwa baada ya kuzikwa, kukusanywa mbele ya Allah, kuhesabiwa amali, kuwekwa katika mizani na kupimwa, watu kupewa nyaraka za amali zao kwa mikono ya kulia na kushoto, kupita juu ya sirat, janna, nar, pepo na moto, vyote hivi kuviamini ndiyo kuamini siku ya mwisho, vyote vingine. Walistidadu lidhalika bil a'mali salihati, na kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo kwa amali njema, wa tarki al-a'mali sayyi'a wa taubati minha, na kuacha amali mbovu na kutubia kutokamana na amali mbaya alizozifanya mja. وقد كفر باليوم الآخر الدهريون والمشركون، وميكفروا siku ya mwisho الدهريون. الدهريون ni malahida, wale waliosema wama yuhlikuna illa ad-dahr, ni wakati tu ukipita basi wengine wazaliwa wengine wafa, lakini hamna chochote. Hao wakakanusha siku ya mwisho. Na washirikina, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua Kisha awape habari kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Na hilo jambo ni jepesi kwa Allah. Kama vile alivyowaleta duniani hashindwi kuwarejesha tena. واليهود والنصارى لم يؤمنوا به الإيمان الصحيح المطلوب وإن آمنوا بوقوعه. ما يهودنا منصارى hawakuiamini siku ya mwisho imani sahihi inayotakikana mtu aamini, hata kama wao waamini hii siku itakuwa. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, wao waitakidi hivi, haingii peponi isipokuwa Myahudi na Mnasara. Na kinyume ndiyo kweli, baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallam na wao hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao ndio hawataingia peponi, bali haitaingia peponi isipokuwa nafsi ambayo ni ya Muislamu peke yake iliyoamini. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Utakula hasara kesho akhira usipokuwa Muislamu. Kuna uwajibu wa kuwa Muislamu ili ufaulu kesho akhira. Kinyume cha hivyo utakula hasara wallah. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, uitakidi hivyo wao kuwa moto hautawagusa isipokuwa siku chache tu, alafu watatolewa waingizwe peponi. Mayahudi wasema hivyo. Tilka amaniyuhum. Kuna amani, kuna watu huishi katika fantasy, ndoto, akaa yuwafikiria kitu kama hicho, lakini si kweli. Wakienda wenda milele ndani ya moto wa Jahannam maadamu hawakumwamini na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal-imanu bil qadar, katika nguzo za iman ni kuiamini qadar, yani al-iman bi anna Allah alima kulla shay'in ma kana wa ma yakunu wa qaddara dhalika fi al-lawh al-mahfuz وأن كل ما يجري من خير وشر وكفر وإيمان وطاعة ومعصية فقد شاءه الله وقدره وخلقه، وأنه يحب الطاعة ويكره المعصية. Kuamini qadar yani kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu, kile kilichotokea, kile kinachotokea, na Allah amekadiria yote hayo akaandika katika Lawhul Mahfudh, na kuwa kila kinachojiri katika khairi au shari, kufur, iman, taa, maasi, ni mambo ambayo Allah ametaka yawepo yakawepo, ameyakadiria na kuyaumba. Na Allah huipenda taa na huchukia maasi. Walilibadi qudratun ala af'alihim wa ikhtiyarun wa iradatun lima yaqa'u minhum min ta'atin au ma'siyatin, lakin dhalika tabi' liiradati Allahi wa mashi'atihi. Na mja ana uwezo katika kile kitendo anachokifanya na ana khiari ya kufanya kwa kile kinachotokamana na yeye katika vitendo, imma ni taa au maasi. Lakini atakatufahamu kuwa ikhtiyari waliokuwa nayo, yani khiari na uwezo waliokuwa nao ni wenye kufuata khiari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anachokitaka yeye Allah kitakuwa, asichokitaka hakiwi. Khilafan liljabriya alladhina yaquluna inna al'abda mujbarun ala af'alihi laysa lahu ikhtiyar. Kinyume na aljabriya. Aljabriya wao wasema kuwa mja amelazimishwa katika vitendo anavyovifanya wala hana khiari. Kwa hiyo wao wasema kuwa kitendo chochote anachokifanya mja si kwa kutaka yeye, iwe ni cha taa iwe ni cha maasi. Na haya si kweli. Na huwaambia mara nyingi kwa akili pia wao hawawezi kukubali hili jambo. Kwa sababu kwa mfano mtu anayelingania katika aqida aljabriya akisimama mbele yako ukampiga kofi la uso mfano, si sawa, lakini ukampiga kwa mfano, ama chukulia ukampiga ngumi ya kifua ya nguvu kabisa, Akikwambia kwa nini unipiga, mwambie si ninalazimishwa, si khiari yangu. Naona mkono tu warukaruka huo kwa kupiga mmoja kifua, kisha hajakaa vizuri akampiga tena ya mbavu nyingine, ya mbavu mpaka mbavu zipinde. Mbona tena? Mwambie huu mkono umpelekwa wenyewe, si kwa kutaka kwangu. Tena ukiongeza tena kidogo vizuri, nafikiri itakuja mdomoni sasa. Yaja hii. Naona kama yasukumwa sukumwa hivi. Atakubali? Simwambie Jabria, mimi Jabria kama wewe, nakubali kuwa mimi nasukumwa, sifanyi mwenyewe. Ni kweli hiyo? Nani aweza kukubali upuzi kama huo mfanyie? Hapo hapo atakutangazia kwa madhehebu ya batil, Nishatangaza kwa simo tena, ukinigusa sasa utajua kama mimi pia narusha. Sio, hakuna cha Jabria hapo hapo. Jabria itaruka kwenye kichwa chake madhehebu. Hadi hili jambo hata kwenye akili timamu haikubali, yeye mwenyewe hawezi kulikubali. Kwa hivyo mwanadamu amepewa uwezo, lakini uwezo wake wafuata uwezo wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walilqadariyati alladhina yaquluna inna al-'abda lahu iradatun mustaqillatun wa annahu yakhluqu fi'la nafsihi duna iradati Allahi wa mashi'atihi. Na pia kinyume na al-Qadariya. Al-Qadariya wao wasema kuwa mja ana uwezo wake wa kivyake yeye, bimaana aumba vitendo vya nafsi yake kinyume na anavyotaka Allah. Bimaana katika huu ulimwengu kuweza kutokea jambo ambalo Allah hataki litokee, kwa itikadi ya nani? Ya al-Qadariya. Sasa utakuwa wapi ule ufalme mkamilifu wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa katika ulimwengu kuweza kutokea jambo yeye halitaki? Itakuwa bado hajakuwa ni mwenye kuumiliki ulimwengu kisawasawa. Hii itikadi chafu, itikadi ya kufur. Hawa wamekanusha uwezo wa Allah juu ya waja wake, na wao wasema kuwa Allah hajui jambo litafanyika mpaka litakapofanyika. Waliyadhu billah. Nufatul ilm alqadariya hawa. Kwa hivyo ahli sunna ni kinyume na hawa. وقد رد الله على الطائفتين في قوله تعالى وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Katika hii aya Allah akawarudi wote wawili, alqadariya والجبرية. فأثبت للعبد مشيئة، فأثبت لله مشيئة، Allah akamthibitishia mja matakwa kuwa ana matakwa yake, raddan ala aljabriya alghulat. Hapa awarudi aljabriya alghulat, wale waliokwenda kuwa mja hana uwezo wowote bali apelekwa. Allah akasema wama tashauna, akathibitisha kuwa wana nini? Wana matakwa yao, wana mashia. Kisha waja'alaha tabi'atan limashi'ati llahi raddan 'ala alqadariyati an-nufa illa an yasha Allah, akawarudi alqadariya an-nufa, wale waliokanusha qadar. والإيمان بالقدر يكسب العبد صبرا على المصائب وابتعادا عن الذنوب والمعاصي والمعائب. Na kuamini qadar humpelekea mja kuwa na subra kwa masaibu yanayompata, na kadhalika kujiweka mbali na madhambi na mambo ya aibu na maasi. Kama yadfa'uhu ila al-amali ويبعد عنه العجز والخوف والكسل. Kama kadhalika kuamini qadar yamsukuma mja kufanya amali na humweka mbali kutokamana na uvivu na hofu, mtu akawa kaslan na uvivu, anaajizi. Kule kuamini qadar kumpelekea mja kufanya. I'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni amal, kila mmoja atafanyiwa wepesi kile alichoumbiwa. Allah ikiwa amekuumba katika watu wa peponi, atakufanyia wepesi amali ya watu wa peponi, na ikiwa wewe ni katika watu wa motoni, utafanyiwa wepesi amali ya watu wa motoni. Lakini usawa ni ujibidishe katika kufanya amal za watu wa peponi ili ujishindie pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hapa ndio tumalizia kuzungumzia msingi wa kwanza ambao umezungumzia kuamini nguzo za imani. Biidhnillah taala katika kikao kitakachofuata tutazungumzia al-aslu thani, msingi wa pili katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa katika itikadi yao. Tutazungumzia katika kikao kitakachokuja na vile vinavyofuata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.